Kama kiongozi wa waandishi wa habari mkoa wa Dodoma, nimejitahidi sana kufuatilia katika maeneo husika. Kwa mfano, ofisi ya mkuu wa mkoa, nimewasiliana na afisa habari, nimewasiliana na mamlaka nyingi ikiwemo na vyombo vya usalama, lakini walio wengi wamesema hawalifahamu jambo hilo, isipokuwa mahali pekee ambapo nimekwenda kukuta wanazo taarifa ni katika idara ya habari na mawasiliano ya Bunge, ambapo nilizungumza na mkurugenzi wa habari na mawasiliano. Yeye ndiye aliyeniambia kwamba taarifa hizo wanazo, lakini nilikuwa nikipata taarifa tu za juu juu, kwa maana ya kwamba ajaribu kuwasilisha maombi yao hao watu kwa spika wa Bunge ili angalau waweze kutangazwa siku ya kesho na baadaye waweze kukaribishwa katika viwanja vya Jamhuri. Lakini pia nikaulizwa kama mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wa mkoa wa Dodoma, na mimi nikajaribu kuwaeleza nini ambacho nilikuwa nimekisikia, na kwa bahati nzuri afisa habari Bunge Bwana Owen Mwandumbya alitumia hekima tu ya pekee kujaribu kutaka kuwasiliana na hao wahusika, ambapo aliwapigia pia simu ili waweze kuzungumza na mimi kama mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Dodoma. Kitu ambacho cha kushangaza sana, walisema kwamba walikuwa wamejiandaa kuzungumza na mimi kwa maana ya siku ya kesho. Sijui alikuwa amejiandaaje, mimi siwezi kujua, lakini kwa kweli katika maeneo mengi ambayo nilijaribu kuzungumza nao walikuwa hawana taarifa za aina hiyo. Lakini ikumbuke pia kwamba waandishi wa habari sisi tunaunganisha na mwamvuli wa UTPC, ni Union Tanzania Press Club, ambapo pia kwa bahati njema kabisa mimi ni mjumbe pia katika eneo hilo, nako pia nilijaribu kuzungumza na rais wa UTPC Bwana Deogratias Nsokolo, hakuwa na taarifa. Nilizungumza na mkurugenzi, nilizungumza na makamu, hawana taarifa. Kwa hivyo taarifa hizi nilikuwa nimezipata za juu juu tu, na sidhani kama nitakuwa tayari ama waandishi wa habari wa Dodoma kama watakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kushiriki jambo hili. Mimi nadhani si kwa waandishi wa habari, na kama kwa waandishi wa habari basi inawezekana wanalenga baadhi ya mikoa, na kama wanalenga baadhi ya mikoa ndio nikasema, yaani mimi kuwapeleka waandishi wa habari ambao wanakwenda kuumia lakini hawajui dhima halisi ya michango hiyo, sidhani kama tutakuwa tayari, kwani kama ingilikuwa wanachangisha kweli kwa waandishi wa habari pasi na ubaguzi au kuangalia ni eneo gani ambalo mwandishi wa habari anatoka, mimi nina uhakika kwamba wangekuwa wameniuliza na mimi Dodoma kwamba Dodoma ina waandishi wa habari labda nani mwenye mahitaji gani na kwa sababu gani unahitaji hicho. Lakini sasa kuwapeleka tu waandishi wa habari waende wakashiriki kitu ambacho mwisho wa siku wanakuwa hawakijui maana yake, sijui, sitaki kuhukumu, lakini hao waandishi wa habari ambao wanachangishiwa sana watakuwa ni waandishi wa habari wa dunia ipi? Mimi niseme kwamba watakao kwenda waende kwa matashi yao, lakini kama klabu ya waandishi wa habari, mimi nadhani sisi hatutashiriki, na ningeomba tu wadau wetu wakiamua kwenda waende, na wakiamua kuchangia wachangie, lakini watambue kwamba hii wanawachangia wale waandishi wa habari ambao wanafanya nao kazi wakati wote, nao watachangia waandishi wa habari ambao wataeleza siku hiyo kwamba ni waandishi wa habari wa wapi na wanatoka wapi, wanafanya nini. Lakini kwa wale wadau wetu ambao sisi tunaamini kabisa mchango wao ni mkubwa kwetu, tumekuwa tukisaidiana nao, mimi nafikiri nafasi ya tarehe 25 sio nafasi yao, wasubiri sisi tutawaita kama tuna jambo la kuhitaji fanya.